Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji wa MCL Digital, mchezo kati ya Simba dhidi ya Azam umemalizika. Hakuna timu ambayo imefanikiwa kupata bao kwenye mchezo huu. Mimi naitwa Elia Solomon, karibu kwenye tathmini fupi ya mchezo huu. Hapa ni Salum Machaku, mchezaji wa zamani wa Simba, pia tunaye Olipasa. Salum, ukiangalia kwenye eneo la ulinzi la Azam walikuwa na Agrey Morris. Morris alionekana kumdhibiti leo hii Meddie Kagere. Hakukuonekana kashikashi zozote za Meddie Kagere yule ambaye tulimzoea. Pengine hii unaizungumziaje kudhibitiwa kwa Kagere imekuwa ni sababu ya Simba kushindwa kupata matokeo leo hii?
Mimi napenda kuzungumzia mtu mmoja, yani kama hivyo Agrey. Agrey ni beki kwa sababu nimecheza naye nikiwa Azam, nimekutana naye nikiwa Simba wakati against Azam. Kwa hiyo ni mtu ambaye namjua, anacheza vizuri, anajua mpira na leo alicheza vizuri sana yani toka kipindi cha kwanza nimeanza kuangalia mpira, kabla hujaanza nilikuwepo hapa uwanjani mpaka umeanza mpaka umekwisha. Agrey amecheza kwa katika performance ya 100%. Naweza kusema yeye ndio man of the match kwa siku ya leo, kwa sababu ameweza kufanya kitu ambacho alitakiwa beki afanye. Kwa hiyo ni mtu ambaye alicheza kiusahihi, amefanya majukumu yake, ila mechi imeharibiwa na kitu kimoja tu, hali ya mvua imesababisha mpira usionekane ukitembea. Kuna time unatembea ukiwa katikati, lakini ukiwa kwenye wings hauwezi kutembea. Kwa hiyo imewafanya watu ambao wanaweza kufanya zile kazi za wings wameshindwa kufanya zile kazi kwa usahihi kutokana na hali ya hewa.
Upande wako Olipa, tuzungumzie pia na upande wa kwenye defense ya Simba. Ukiangalia Mlipili alikuwa anamzuia Ngoma. Performance ya Mlipili kuweza kumzuia Ngoma, unazungumziaje performance kwa jumla ya Mlipili ambaye anaonekana kuja kuziba nafasi ya Pascal?
Yeah, of course Mlipili alikuwa anafanya majukumu yake kwa 100% kikamilifu. Unaona kabisa Mlipili alivyokuwa ametulia kule nyuma, nadhani alikuwa ameshamsoma ubora wa Ngoma alivyo. Ngoma ni mpambanaji. Lakini kitu kikubwa ambacho alikuwa anafanya Mlipili, alikuwa anaclear mipira yote ya makosa. Alafu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni fighter mpaka dakika ya mwisho. Hata kama anaona mpira uache uende, lakini yeye alikuwa anaufuata mpaka dakika ya mwisho kwenda kuuokoa. Kwa ndio kitu kikubwa sana ambacho nimeona Mlipili leo amekiwini. Na ameshindwa kufurukuta Ngoma kwa sababu Mlipili alikuwa bora. Alikuwa ametulia, maamuzi yake yake clear. Kwa hata kitu chochote ambacho alikuwa anakuja kwa ajili ya kashikashi, alikuwa anashindwa kumpita Mlipili kwa sababu Mlipili alikuwa kwenye ubora wake mzuri.
Mjukuu kama Chaku, kwa namna ambavyo unaiona Simba, unafikiri inaweza katoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara?
Ni kitu ambacho nakiona. Siwezi kusema nakiona kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana kwa kila mtu. Simba iko kwenye ubora, siwezi kudanganya. Yaani ukiangalia kwenye timu za ligi, sawa, ligi hazitofautiani. Ni wachezaji ni wale wale katika timu zote. Lakini Simba kwenye ubora fulani ambao unaonekana kwamba wana kitu wanakitafuta. Hata ukiangalia katika mpira dakika 30 nadhani za mwisho walikuwa unawaona kabisa wanataka nini, ambazo timu zingine hazionyeshi hicho kitu. Kwa hiyo tunaweza kuipa Simba ubora hivyo kwa sababu inaonyesha iko hivyo.
Ukiangalia kwenye kikosi cha Simba hususan kwenye upande wa beki ya kulia, tangu kuumia kwa Shomari Kapombe, Simba wakamleta Zana Coulibaly. Zana leo hakuwepo kwenye mchezo, lakini kwenye mchezo uliopita hakuonekana kuwa na performance nzuri. Amecheza Nicolas Gyan naye anaonekana pia kutokuwa na performance nzuri. Unazungumziaje hasa eneo la ulinzi la Simba la upande wa kulia?
Ukisema beki ya kulia ni sawa, ukiacha Kapombe kutokuwepo uwanjani kutokana na majeraha, kuchezeshwa Gyan. Leo amecheza kacheza Gyan. Ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo yani mchezaji unacheza kutokana na mechi. Unacheza kutokana na mechi. Gyan ni kitu kidogo tu ambacho amemiss kwenye timu. Hawezi kupiga cross. Tofauti na Coulibaly. Ndio hicho tu. Ndio hicho tu. Kama atarekebisha hicho ni beki mzuri ambaye kila mtu anamsifia na kila mtu anampenda. Lakini tatizo lake liko kwenye cross tu. Basi. Kama ataweza kufanya hicho kitu atakuwa amerekebisha vizuri makosa yake.
Mtazamaji wa MCL Digital, hiyo ndio ilikuwa tathmini ya mchezo huu ambao Simba na Azam wameambulia kugawana pointi. Kocha wa Simba amezungumza kwamba huenda wanaweza wakaanza kupata pointi tatu katika michezo ijayo. Hii ilikuwa ni MCL Digital, mimi naitwa Elia Solomon.
Subscribe MCL Digital.